Hitaji hapa.
Ukihitaji.
Ya kwanza, hiyo mambo na East Africa countries.
Kama jamaa
Tumeona Tanzania juzi walirudisha viongozi wetu hapa Kenya kama Martha Karua. Kumaanisha hii demokrasi wanatumia pale ni different na yetu. Tunaomba President William Ruto, pali yako, kuna vijana wetu wamekamatwa huko Uganda juzi, ikitangazwa tukiona hao vijana wetu warudishwe wakiwa uhai, si eti warudishwe kama wamekufa.
Gidhi omango Uganda. Gidhi omango. Ma ja Homa Bay.
Waliwenda huko kuona tu, lakini wamekamatwa na wenye wasiojulikana ni polisi, wanasema ni mapolisi. Mr. Speaker, nikiendelea mada ya ODM, kuna mtu amesema hapa ODM inaisha. ODM haiishi ground, ODM bado iko imara. Mr. Speaker, 207 Ruto alikuwa na Raila na Ruto ndiye akafanya Raila akawa prime minister, na Ruto ndio alitengeneza hii ODM wakiwa na Raila. Hiyo wakati walikuwa wanajitana Pentagon. Mr. Speaker, tukiona hii chama ya ODM ni chama yenye haitaisha ground, hata kama Gachagua atakuja lini aiong'oe, haitaisha na hiyo DCP yake. Tuna watu wanasema eti mbona ODM huku Mount Kenya ODM hakuna mwenye anaweza sikia ODM kwa ground.
Ma ja Homa Bay.
Mount Kenya tunaachia DCP na Jubilee, lakini tunajua ODM wetu, ODM yenye ililetwa na Raila Amolo Odinga haitaisha. ODM bado iko imara, venye tumeona au viongozi wetu huko, tukiona for example huko Homa Bay, ODM ni chama ambayo inaona wanarika. Saa hii kama wewe ni mwanarika na umesoma na uko na pesa na unataka kukaa kiongozi, we tafuta ODM party. Na ukiangalia ODM na ukienda kwa ODM uongee na Mama Ida Odinga vizuri, utapewa tiketi ya ODM kama wele venye walifanyia Boyd Were huko Homa Bay. Tunaona vizuri Mheshimiwa Mr.
Face camera.
Speaker, tunaona vizuri huko Rongo kuna jamaa amesimama ni Gen Z, anajiita Hilary Ojwang. Amesimama na nyinyi hata Gen Z wa hapa Nairobi, miaka nenda miaka rudi, amepigania Gen Z wa hapa Nairobi. Tunaona huyo, tunataka huyo jamaa pia apewe tiketi ya ODM pia, simama asimamie watu wa Rongo. Rongo pia ikuwe na mtu yenye anaweza ongea in front of, on behalf of Rongo constituency. Mheshimiwa, tunaona huko Rongo tulichagua, Mr. Speaker, tunaona huko Rongo tulichagua kiongozi yenye haezi ongea, ana relax kwa parliament. Wakati watu wanaomba ndio yeye sasa anaamka anasema eti what about Rongo? Tunataka mwenye anaweza ongea kama Hilary Ojwang alisimama na Gen Z wa hapa Nairobi wakati tulikuwa tunauawa huko parliament, alisimama na sisi. Ni mtu ambaye ako na maana, anajua kitu chenye Gen Z wanataka, anajua kitu chenye Gen Z wanafikiria. Mr. Speaker, mtu alikuja hapa akasema affordable housing, eti tukiapply hizi affordable housing tutapata. Mr. Speaker, mimi niliapply affordable housing. Niliapply affordable housing. Nikaambiwa nitume 50,000 ndio nipewe affordable housing. Nikashangaa, hii ni affordable housing ama ni pesa ndio wanataka? Mr. Speaker, affordable housing is scam. Au wenye wanakuja na mambo na affordable housing au watu wangefaa wakamatwe. Asante sana Mr. Speaker, mimi sina mengi.
To kar in komane. Chung mari wakia.
Nani, leta mic.
In one term, in wa serikali in komane.
Haya, point number 4. Point number 4, proceed.
Nani?
Changanya.
Nani?
Oh, sawa.
Bwana Spika,
Oh, bwana, ongea sauti kuu ya juu.
Bwana Spika, nataka kuomba kitu moja ndio niongee, siongelee hizo mada. So mimi nataka hivi, saa hii tumeona Kuna recruitment inakuja hapa ya jeshi na unakuja tunaambiwa wale wanakuja wenye wanachukuliwa ni tuseme wale wenye wanakimbia mbio, na tukiangalia pale wenye wanakimbia mbio wengi ni wa nini, ni Wakale. So kwa pale hiyo, kwa hiyo mimi nataka kuongea hivi, mwenye atarekodi arekodi kwangu tu, naomba na kama urekodi sima hiyo nini kamera yako.
Hawa ongea bwana, hizi ni media zote.
Kwa sababu gani nataka hivyo? Mimi bwana Spika, kitu imenikasirika ni kitu moja. Bwana Ruto anazalia kwa ule mtu amefanya mazuri, lakini ule mtu mwenye amefanya mabaya aweza kalia. Ndio kitu ya kwanza tunaweza kuambia. Ojwang amekufa, Ruto hakulia na tena pesa hakutoa. Ukikuja majenzi wenye amekufa, Ruto hakulia, amenyamazia. Lakini ikikuja kwa mtu amekimbia mbio akapatiwa tuseme 5 million, huyo ndio mtu analia sana. Lakini ukikuja kwa mtu mwenye amekufa, Ruto alii.
Ng'ani wacha.
Kwa sababu gani? Amesema Wakale anasema watu 500, watu 500 wenye wanachukulia ni watu wanakimbia mbio,
Mano kawinji.
Wacho Ruto kogolo pesa to ywak.
watu 500. Ukiniuliza Wajaluo ni wangapi wanakimbia mbio, Waluo ni wangapi wanakimbia mbio, ndio wenye atachukuliwa jeshi na kuna ule mwenye atachukuliwa polisi, then tunapata Mwau pia anaweka tu pale 500 wenye anafaa chukuliwe ni polisi na jeshi.
Kama Jaluo kwa Odinga.
Wakenya tuko wangapi hii Kenya wenye Ruto ameona tu achukua Wakale aweke kwa jeshi, achukua Wajaluo, Waluya, Wakamba wapelekwe sehemu zingine, kama tuseme hapa Baraki hii kama ya Lanet. Anajua pale Lanet si Nairobi, hivyo ndio anajua Lanet si Nairobi. Achukua Wakale aweke hapa Baraki, hapa Kahawa, akuja achukue Lang'ata aweke pale, akuja achukue Garrison aweke Wakale. Then vita zikianza, ajue Wakale watamnini,
Weka simu mbele.
ajue Wakale hakuna mahali
Kara msimu onge.
wao ndio watacontrol hii nchi.
Dhoge to kwa.
The same same Moi alifanya the same same hiyo kitu, ndio kwa sababu unafanya recruitment yenye yote ikitokelezea saa hii watu wakichukuliwa, unapata unaingia recruitment, unapata wewe.
Next.
Mimi nataka kusema hivi nikimalizia, nataka nikumalizia hivi. So which means 4400 ni Wakale wanachukuliwa.
Sawa.
Wajaluo, Waluya, mjipange mahali mnaenda kufanya nini, mnaenda kuchukuliwa.
Next. Next.
Asanteni.